Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa iliyopita tulielezana faida ambayo inapatikana katika dua ile ambayo nimeisoma, dua ambayo inafungua milango wa riziki, inafungua milango wa khairi kwenye kitabu chetu hichi cha Aunul Ulama Usalihin. Inshallah, kwa kitafuta hichi kitabu utapata neema kubwa sana na utapata faida kubwa sana. Leo tutaingia kwenye kitabu chetu cha ukurasa wa 75. Kwa wale wenye vitabu ambao wanafuatilia hizi darsa, wafungue ukurasa wa 75 kwenye hichi kitabu. Nasema al-khutbatul ula libtidai suratu Yasin, kwamba khutba hii, yani dua hii hapa, unatakiwa uisome pale unapotaka kuanza kusoma suratu Yasin. Kabla ya kuanza kusoma suratu Yasin, basi unatakiwa uisome dua hii hapa ipo. Nafikiri vitabu mnavyo, kwa wale ambao wanafuatilia hizi darsa, kuna dua hapa unatakiwa uisome kabla ya kusoma suratu Yasin, ambayo dua yake ni hii hapa kama unavyoiona, inaishia huku juu. Kwa hii, kwa wale wenye vitabu inshallah, kabla ya kusoma suratu Yasin basi watasoma dua hii. Lakini pia ukurasa wa 76, al-khutbatul akhira liintihai suratu Yasin. Ukimaliza kusoma suratu Yasin, basi pia kuna dua yake hii, ukurasa wa 86. Kwa ukurasa wa 85 kuna dua ambao unatakiwa uisome unapotaka kuanza kusoma suratu Yasin. Ukurasa wa 86 kuna dua ambayo unatakiwa uisome baada ya kumaliza kusoma suratu Yasin, ambayo ndio hii hapa. Dua yake ni hii hapa. Hii ni baada ya kumaliza kusoma suratu Yasin. Lakini ukurasa wa 77, ukurasa wa 78, al-khutbatu libtidai suratu Taha. Hii dua utaisoma pale pindi unapotaka kusoma suratu Taha. Ukurasa wa 78 kuna dua unaotakiwa uisome kabla ya kuanza kusoma suratu Taha. Kwa hai utaisoma wakati huo. Wale wenye vitabu, kabla ya kuanza kusoma suratu Taha, basi dua yake hapa unatakiwa uisome. Lakini pia ukurasa wa 79, al-khutbatul akhiri liintihai suratu Taha, kuna dua hii ya mwisho kabisa unapomaliza kusoma suratu Taha, kuna dua hii hapa, basi inshallah utaisoma hii unapomaliza kusoma suratu Taha. Hii hapa inaishia hapa, ukurasa wa 79 mpaka ukurasa wa 80, dua unapomaliza kusoma suratu Taha. Lakini ukurasa wa 80, al-khutbatu suratul Mulk, unapotaka kuanza kusoma tabarakalladhi biyadihi almulk, basi kuna dua yake yapo ukurasa wa 80. Ukifungua kwenye kitabu chako huko, ndugu Muislam, basi utakuta dua refu hii hapa. Siwezi kuzisoma kwa sababu ndio maana nikasema watu watafute kitabu hichi ili wawe wanaenda na mimi sambamba. Ukurasa wa 80 kuna dua unatakiwa uisome wakati unapotaka kuanza kusoma Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadil mulk. Lakini ukurasa wa 81 khutbatu Suratul Fath, kuna dua unatakiwa uisome unapotaka kusoma Suratul Fath. Lakini ukurasa wa 82 kuna khutbatu Suratul Waqi'ah, kuna dua ambayo unatakiwa uisome pindi unapotaka kusoma Suratul Waqi'ah. Ukurasa wa 82 kuna dua hii unaotakiwa uisome pindi unapotaka kusoma Suratul Waqi'ah. Dua hii ni ndefu nayo pia inaanza ukurasa 82 hapa, inakuja mpaka huku, kisha inakuja huku na inaishia hapa mpaka kwenye ukurasa wa 85. Lakini ukurasa 86 kuna khutbatu Suratul Kahfi, kuna dua ambayo unatakiwa uisome pindi tu unapomaliza kusoma Suratul Kahfi. Ukimaliza kusoma Suratul Kahfi, basi kuna dua yake hapa unatakiwa uisome. Hizi sura zote utazisoma kwa wakati mmoja, kwa siku moja. Unasoma sura mwanzo ile Yasini mpaka Kahfi ambazo zimetajwa kwa mpangilio wake kwenye hichi kitabu. Lakini mwisho ukimaliza Qur'ani hapo kuna dua ya kuhitimisha hii hapa, ya kuhitimisha Qur'ani hii. Ukimaliza kusoma sura hizo zote, basi kuna dua yake ya kuhitimisha Qur'ani. Ukimaliza kusoma dua hizo zote, ukihitimisha Qur'ani yako kwa dua hizi zote, kisha peleka maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu maombi yako na atakutakabalia maombi yako. Tuombe Allah tujalie khairi inshallah. Hizi darsa ziwe ni zenye kuleta faida inshallah. Ukihitaji hichi kitabu basi unaweza ukaniona, naweza nikakurushia tu kwa njia ya simu na ukakipata kabisa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.